Kama unatamani kuongeza makalio yako bila kutumia dawa hatarishi, bila sindano na bila kuharibu afya yako, basi video hii ni muhimu sana kwako. Hakikisha unaangalia hadi mwisho kwa sababu nitakueleza njia salama zinazofanya kazi kweli. Karibu NatureMed Supplies. Hapa tunatoa elimu ya afya kwa kuzingatia mwili wa binadamu na njia salama za kuboresha muonekano na afya kwa ujumla. Makala hii imeandaliwa na Doctor. Mkina, namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe chini ya video hii. Sehemu ya kwanza. Tatizo lipo wapi? Wanawake wengi wanatamani kuongeza makalio, lakini hukimbilia njia za haraka kama dawa za kuongeza uzito, sindano au vidonge visivyojulikana. Matokeo yake, baadhi hupata matatizo ya homoni, maumivu ya mwili, kuvimba kupita kiasi au kuharibika kwa mfumo wa mwili. Hii ni kwa sababu njia hizo hazizingatii biolojia ya mwili wa binadamu. Mwili hauongezeki sehemu moja tu bila athari kwa sehemu nyingine. Ndiyo maana ni muhimu kuelewa kwanza mwili unahitaji nini ili makalio yaongezeke kwa njia ya asili na salama. Sehemu ya pili, msingi wa kuongeza makalio. Makalio yanaundwa na misuli na mafuta ya mwili. Ili yaongezeke salama, lazima ufanye mambo mawili makuu. Kwanza, kuongeza misuli ya makalio. Pili, kusaidia mwili kuhifadhi mafuta kwa mpangilio mzuri. Hili halifanyiki kwa siku chache. Linahitaji mchanganyiko wa chakula sahihi, mazoezi maalum na muda wa kutosha wa mwili kujijenga. Endelea kuangalia hadi mwisho kwa sababu nitakupa hatua za vitendo unazoweza kuanza nazo leo bila gharama kubwa. Sehemu ya tatu, njia salama za kuongeza makalio. Njia ya kwanza ni mazoezi maalum ya makalio. Mazoezi kama squat, hip thrust na donkey kicks hufanya misuli ya makalio ikue taratibu. Ukifanya mara 4 hadi 5 kwa wiki, matokeo huanza kuonekana. Njia ya pili ni chakula chenye kujenga misuli. Chakula chenye protini kama mayai, maharage, samaki na karanga husaidia misuli kujijenga. Pia, kula vyakula vyenye wanga mzuri kama ndizi, viazi na wali wa kahawia. Njia ya tatu ni kupumzika vya kutosha. Watu wengi hufanya mazoezi lakini hawapati usingizi wa kutosha. Misuli hukua wakati wa mapumziko, si wakati wa mazoezi. Njia ya nne ni kuepuka njia za mkato. Dawa za kuongeza makalio haraka mara nyingi huharibu homoni na kuacha madhara ya muda mrefu. Mwili unapenda mabadiliko ya taratibu. Sehemu ya nne, makosa ya kuepuka. Kosa kubwa ni kutaka matokeo ya haraka. Kosa jingine ni kula bila mpangilio ukidhani chakula kingi kitaongeza makalio. Chakula kisichofaa huongeza tumbo na si makalio. Pia epuka kukaa muda mrefu bila kufanya mazoezi kwa sababu kukaa kunapunguza mzunguko wa damu kwenye eneo la makalio. Kwa kifupi, kuongeza makalio salama kunahitaji mazoezi sahihi, chakula chenye kujenga misuli, mapumziko ya kutosha na uvumilivu. Njia za haraka zina madhara, lakini njia za asili huleta matokeo ya kudumu. Kama video hii imekupa elimu muhimu, basi endelea na video inayofuata niliyokuandalia hapa, ambayo inaeleza kwa kina jinsi ya kubana uke. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Doctor. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Doctor. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii. Kumbuka kuwa Naturemed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana. Tukutane tena kwenye video zijazo.